Wadau wa elimu wamekutana hapa katika shule ya sekondari ya St. Mary kujadili namna bora ya kuinua ufaulu kwa shule za msingi na sekondari manispaa ya Tabora. Afisa elimu taaluma sekondari manispaa ya Tabora, Rosemary Masawe, katika kikao hicho alisema manispaa ya Tabora imekuwa ikifanya vibaya katika matokeo ya mitihani ya kitaifa, jambo ambalo alidai linasababishwa na baadhi ya walimu kutowajibika ipasavyo.
Na kama utakuwa unafanya ufuatiliaji utagundua kwamba kuna walimu ambao hawafanyi kazi kabisa. Yeye anakuwa amesubiri tu mwisho wa mwezi pale. Ukimuuliza andalio hana, lesson notes hana, yaani hana chochote. Ukienda kwenye madaftari ya wanafunzi unaweza ukalia. Ukiangalia notes ambayo mwanafunzi ameandika, kwa mfano tulikuwa tunapitia ya mwaka jana kama peji 20 tu history. Sasa unamuuliza hivi hivi huyu atafauluje mtihani kweli? Mbona notes hamna?
Mkuu wa wilaya ya Tabora mjini Komanya Kitwara, ambaye alikuwa akiongoza kikao hicho, yeye alidai kumekuwa na madhaifu makubwa tu kwa maafisa elimu kata na hata wakuu wa shule katika kusimamia majukumu yao.
Wameconcentrate kwenye biashara zao badala ya kuconcentrate kwenye kufanya kazi. Sasa hii ni changamoto. Haya yanayosemwa hapa sio ya uongo. Sasa hatuwezi kuwa na manispaa ya Tabora hapa tuko mjini, alafu manispaa ya Tabora inaburuzwa na wilaya zingine. Hakuna haja mimi mkuu wa wilaya kukaa mjini hapa.
Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya Komanya Kitwara akaonya juu ya wakuu wa shule na maafisa elimu kata.
Tumesema wote maafisa elimu kata waachie ngazi. Wote maafisa elimu kata waachie ngazi kwenye shule zote kwenye manispaa yangu ya Tabora ambazo zimeingia kwenye 10 bora ya mwisho. Muachie ngazi haraka iwezekanavyo. Mkishinda kuachia ngazi, nitabeba mimi taarifa ninayo, nitakwenda mpaka Dodoma. Alafu tuone kama mtabaki hapo. Nasema kabisa, sitaki kuficha. Achia ngazi, achia vijana wengine wako tayari kufanya mapinduzi. Tunao vijana wazuri kabisa, wako vizuri, wako vizuri kabisa. Achia ngazi, aje mtu mwingine afanye kazi, kisha habari yake. Mambo ya kubebana bebana, hicho kitu kimeshakwisha, imeshafika mwisho, narudia tena mwisho.
Aidha, katika kikao hicho, moja kati ya maazimio makubwa ni kuanzia sasa wanafunzi wa darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili na kidato cha 4 watakuwa wakiingia darasani kuanza masomo yao kuanzia saa 1 asubuhi, na muda wa kutoka shule umeongezwa kutoka saa 8 mchana hadi saa 12 za jioni. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.